Tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa, hakuna shaka. Ni wajibu wetu mimi na wewe kulipa bili kwa wakati. Maji ni uhai, lengo ni 95% kwa kila kaya.
Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya DAWASA na Jamii. Katika kipindi chetu cha leo tutaangazia ziara ya Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa na afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Cyprian Luhemeja katika zoezi la upandaji miti pembezoni mwa mto Ruvu. Kazi hii ilitekelezwa kwa pamoja na wafanyakazi wote wa DAWASA. Mpenzi mtazamaji, huu ni mwendelezo wa operation iliyoanza mwishoni mwa mwaka uliopita kupanda miti katika vyanzo vya maji vya DAWASA. Hadi sasa maelfu ya miti imepandwa na kazi hii itaendelea hadi katika vyanzo vya mto Ruvu vilivyopo Morogoro. Mtazamaji, mto Ruvu ni chanzo kikuu cha maji yanayotumika baadhi ya maeneo ya pwani na jijini Dar es Salaam. Waziri wa Maji anaeleza zaidi umuhimu wa zoezi hili.
Serikali kupitia Wizara ya Maji na kupitia DAWASA tunaandika historia ambayo Watanzania wengi hasa watoto wetu, wajukuu wetu na wanaokuja mbele yetu wataelewa kwamba tumeanza historia ya kupanda miti kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo vya maji hasa kwenye mto Ruvu ambao tuna Ruvu chini na Ruvu juu. Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, au mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, takriban kwa siku tunapeleka maji lita milioni 5.2 au karibuni nusu bilioni kwa kila siku. Kwa mwezi takriban bilioni 15 tunapeleka katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Maji hayo yanategemea kwa asilimia kubwa kutoka vyanzo vyetu hivi viwili, yaani Ruvu chini na Ruvu juu. Kwa vile upatikanaji wa Dar es Salaam, uhai wa watu wa Dar es Salaam, viwanda, uchumi wa Dar es Salaam, viwanda vya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani vinategemea vyanzo hivi viwili vya maji. Kwa vile ni muhimu sana kuhakikisha tunavilinda kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha kwamba maji yanaendelea kupatikana takriban kila siku, siku 24 kwa siku, mwaka mzima bila matatizo yoyote, kama kuna mvua, kama kuna jua. Na hii kwa asilimia kubwa itategemea jinsi tutavyotunza vyanzo vya maji hivi.
Waziri Mbarawa anaeleza zaidi kuhusu athari za kutokulinda mazingira haya, hii ikiwa ni pamoja na kukauka kwa maji katika mito.
Historia mtaikumbuka vizuri, miaka nyuma ilifika kipindi kwenye mto huu wa Ruvu juu na Ruvu chini tulisimamisha pump kwa sababu maji yalikuwa chini sana. Na hii kwa asilimia kubwa imechangiwa na ufanyaji wa shughuli za kilimo katika maeneo haya. Lakini kazi yote hii tunayoifanya itakuwa endelevu pindipo tutaweza kutunza vyanzo vya maji hivi. Na jambo muhimu katika kutunza vyanzo vya maji ni kupanda miti ambayo ni rafiki kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Mimi nashukuru sana, kwanza nashukuru CEO, namshukuru msimamiaji wa bonde, nashukuru wataalamu wote kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ninaomba tu tuendelee kushirikiana na serikali, tuendelee kushirikiana na Watanzania wanaofanya shughuli mbalimbali hapa za kilimo ili tuhakikishe miti hii inayopanda iwe endelevu na iweze kuishi kwa muda mrefu.
Afisa mtendaji mkuu wa DAWASA Injinia Cyprian Luhemeja hapa anaeleza malengo ya DAWASA katika kupanda miti hiyo.
Lengo letu ni kupanda miti zaidi ya 100,000. Mto Ruvu historically unazidi kupungua kina. Miaka 10 iliyopita mto Ruvu ulikuwa na hali nzuri sana. Sasa hivi mto Ruvu maji yake tuna compromise. Sasa hii inatishia uhai kwa ajili ya Dar es Salaam na uhai wa mkoa wa Pwani. Sababu mpaka sasa hivi mto Ruvu ndio chanzo pekee cha maji Dar es Salaam na maji mkoa wa Pwani. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua za haraka.
Moja kati ya hatua ni kupanda miti ili kuvutia uoto wa asili na mwisho wa siku kuvutia mvua. Hali ilivyo sasa hivi ikiendelea kama isingedhibitiwa, iko siku Dar es Salaam maji yatakosekana. Na Dar es Salaam tunashumu kuwa na wananchi zaidi ya milioni 6.7. Sasa watu milioni 6.7 ni tatizo kubwa. Dar es Salaam inachukua zaidi ya 40% ya population ya nchi nzima. Kwa hiyo ni swala ambalo lazima tulifanyie kazi kwa nguvu. Kwa hiyo leo tumeanza kupanda miti, tumeanza kupanda kwenye kingo moja ya mto Ruvu. Baada ya mwezi ujao tena tutakuja kupanda kingo ya pili, baadaye tutahamia upande wa juu Ruvu JKT na kwenda kwenye milima mwanzoni mwa mto Ruvu kule na bawa la Kidunda. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo ni endelevu na haiishi leo. Na mwisho wa siku nadhani baada ya miaka kama miwili tutaanza kuona uoto wa asili kwenye mto Ruvu. Kwa umepotea sana.
Je, kuna athari gani kuhusu kiwango cha uzalishaji maji panapokuwa na upungufu wa maji katika mto Ruvu? Injinia Cyprian Luhemeja anatueleza.
Gharama ya kuzalisha maji inazidi kuwa kubwa, na mwisho wa siku hii gharama inakwenda kwa mtumiaji. Kwa hiyo iko siku gharama ya maji kwa wananchi itapanda sana kama hali itadhibitiwa. Kwa hiyo tumeanza kampeni hii, lengo letu makusudi ni kwamba tupunguze gharama za uendeshaji, kwamba maji sasa aje angalau masafi. Sababu maji watu wanapotokea maji yanakuja na tope jingi na pampu zinalazimika kuchukua maji chini sana. Kwa mwisho wa siku inaongeza pia gharama za umeme. Bili ya umeme ya DAWASA kwa sasa hivi ni bilioni 1.8. Madawa ni bilioni 1.2. Kwa hiyo umeme na madawa peke yake tunatumia kama bilioni 4. Sasa hii pesa ni nyingi sana ambayo ingetumia kufanya upanuzi wa mtandao. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni uhai wa pampu. Sababu pampu zinakuwa na uhai mrefu kama zinarahisishiwa kazi. Sasa hivi zinalazimika kuchukua maji chini sana, kwa hiyo zinatumia nguvu kubwa sana. Kwa mwisho wa siku zitakufa. Kwa hiyo zikifa maana yake kwamba serikali inunue zingine. Sasa ikinunua zingine maana yake tunapoteza uchumi. Kwa hiyo ni faida ya pili. Faida ya mwisho ni kwamba tutakuwa sasa na uhakika wa maji katika mto Ruvu.
Mhandisi Modesta Mushi ni mkuu wa kitengo cha mazingira DAWASA. Anaeleza aina ya miti walioipanda.
Naweza kusema aina ya miti tulioipanda leo inaitwa mitomondo, na ni aina ya miti ambayo ni miti rafiki kwenye maji, kwa maana matumizi yake ya maji sio mengi, na kwa sababu tunataka kutunza mazingira pembezoni mwa mto, ni vyema sasa mti utakaoupanda usiwe tena ni sababu ya kukausha maji kwenye mto. Tabia ya mti huu ni kwamba mizizi yake inasambaa chini na kukamatana na juu inakutana, kwa hiyo inakuwa inashikamana pamoja na majani. Kwa kufanya hivyo basi ina maana ardhi itakuwa imeshikwa, imetulia, itasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi. Na vile vile katika hizi kingo za mita 60 kutoka kwenye kingo, lengo ni kuhakikisha shughuli za binadamu hazipo, kwa sababu kipindi cha mvua ardhi ikiguswa kwa kulimwa au kwa palizi, na maana maji ya mvua yakija, udongo ule ambao umeshakuwa mwepesi utachukulika, utaingia kwenye maji. Kwa kuwa na miti hii, ina maana udongo utakuwa umeshikwa, maji yakija, ina maana udongo utakuwa na utulivu. Na hata hivyo wananchi tunaendelea kuwaelimisha na tunafanya nao hili zoezi kwa pamoja kupitia kitengo cha mazingira na mtambo wetu wa Ruvu Chini, kwa maana ya meneja wa eneo hili, tumekuwa na mahusiano ya karibu. Kwa hiyo kupitia mahusiano yale tunaendelea kuelimishana, na tunaweza kusema mpaka sasa kwa zoezi ambalo tumelifanya wako na mtizamo chanya. Kwanza kuelewa, kwa sababu athari ya mazingira sio tu kwamba kwa DAWASA au kwa mto, lakini hata yeye kama binadamu unaweza ukadhani ni athari ya mbali, lakini ipo nyingine itakayorudi katika eneo unalokaa.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu ndio yenye dhamana ya kusimamia mto huu. Hapa afisa wa maji Bonde la Wami Ruvu anaelezea kuhusu sheria na taratibu za ulinzi wa vyanzo vya maji ikiwa ni pamoja na upandaji miti.
Leo tuko hapa kwa sababu tuko kwenye zoezi la kupanda miti kando kando ya mto Ruvu, kwenye zile mita 60 ambazo Sheria inataka kwamba wanadamu au sisi watu tusifanye shughuli za kibinadamu ili kuulinda mto. Na kama nilivyosema siku za nyuma kwamba tunafanya hivi kwa nia njema. Ilifika mahala tukaharibu mazao na mambo mengine, lakini nia yetu haikuwa mbaya. Nia yetu ni njema tu kwamba mto huu, mto Ruvu, ndio mto ambao unalisha Dar es Salaam, Pwani na maeneo mengine ya pembezoni. Sasa tusipoweza kuulinda, maanake ni kwamba tutakuwa tunaangamiza jamii iliyoko Dar es Salaam mamilioni.
Pia hakusita kutoa shukrani kwa DAWASA na wananchi wanaoishi karibu na mto huo.
Kwa hiyo hili zoezi wenzetu wa DAWASA ni washukuru Engineer Cyprian Sio kuona umuhimu kwamba kushirikiana na bonde kwamba watuunge mkono katika kulinda vyanzo. Ndio hili zoezi la kupanda miti ambalo tumelifanya leo. Na niwaombe tu hata wananchi wengine pia, hili zoezi sio la DAWASA na Wami Ruvu peke yake, hapana. Sisi tunatoa mfano, tuna demonstrate. Kwa hiyo wenzetu waige, watusaidie kufanya hivi.
Wafanyakazi wa DAWASA nao hawakuwa nyuma kuelezea furaha zao juu ya upandaji wa miti hiyo.
Tupo katika zoezi la upandaji miti kuanzia chanzo intake ya Ruvu Chini kupandisha kuelekea Morogoro. Tumegawana vipande, sisi tunatoka Ruvu Chini tunaenda mpaka tukutane na wenzetu wa Mlandizi, then wenzetu watatupokea, wataendelea kwenda Morogoro Kidunda. Kwa hiyo ni zoezi zuri gumu, lakini lina hamasa kubwa. Wafanyakazi wamepata hamasa kubwa, kama unavyoona ni kundi kubwa la watu liko site, kila mtu mmoja anapanda miti 10. Kwa hiyo takriban kwa siku ya leo tu tunaweza kupanda miti zaidi ya 12,000. Na tulishafanya phase 1 huko tumepanda miti zaidi ya 6,000. Kwa hiyo tupo takriban tuna miti 18,000 mpaka sasa. Kwa hiyo ni zoezi zuri, miti mizuri kwa ajili ya kufanya mto Ruvu uendelee kuwa na afya. Watu wanaotumia, lakini siku zinavyokwenda unapoteza uasili wake. Kwa hiyo tunataka tuuishe at least miti ya maji iwe pembeni. Chanzo hiki kinategemewa nchi nzima. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, tunapambana hivyo kuhakikisha mto Ruvu unapata miti hii ya kutunza mazingira yake ya asili. Wananchi wamepokea vizuri, wanatusaidia na wafanyakazi wamepata mori kubwa.
Tupo huku kwa zoezi la kupanda miti. Kama unavyojua, upandaji wa miti kwamba katika vyanzo vya maji inasaidia kulinda vyanzo vya maji vyetu visiweze kupotea. Kwa hiyo tunapanda miti kwamba kuzuia mimomonyoko ya udongo katika maeneo kama haya. Kwa hiyo tumekuja huku tukiwa na Waziri Mbarawa na mkurugenzi wetu Cyprian Luhemeja katika zoezi la upandaji miti kuhakikisha linakamilika siku ya leo.
Ili zoezi sisi kama wafanyakazi tumepokea kwa moyo mmoja, kwa sababu tuna hifadhi mazingira ya vyanzo vyetu vya maji. Ushiriki wetu kama unavyoona hivi, tumejitolea kwa moyo mmoja, watu wote tumekubaliana na tunasapoti zoezi.
Binafsi tukio hili kwetu ni heshima, kwa wanadawasa ni heshima, hasa kuongozana na viongozi wetu kupanda miti ni ushujaa. Kama wafanyakazi tunatambua faida za miti hasa katika vyanzo vyetu vya maji, hivyo na ndio maana uongozi umeamua kufanya zoezi hili.
Na mpaka kufika hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha DAWASA na Jamii. Usikose kutizama vipindi vijavyo, muda na wakati kama huu. Asanteni na kwaherini.
Huduma tumepata, pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi.